Wanjigi amewataka wananchi kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2026 kwani unapendekeza kukusanya shilingi bilioni 120 zaidi kupitia ushuru. Wanjigi amekosoa vikali bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2026-2027 iliyosomwa bungeni na Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi, akisema kuwa ni bajeti ya madeni.
Jimi Wanjigi amekosoa bajeti ya serikali akisema imefanya kipaumbele tena ulipaji wa madeni, jambo ambalo litaendelea kuwafinyilia Wakenya kupitia ushuru wa juu, mikopo isiyo halali na ulipaji wa madeni. Amesema deni la Kenya limefika shilingi trilioni 13, ilhali nchi haina maendeleo yanayowiana na fedha hizo.
We cannot afford it. This is money that is not going to help us. The budget is not a people's budget. It is a budget premised on sustaining illegal borrowing.
Wanjigi ameashiria wasiwasi kuhusu ongezeko la deni la humu nchini, akionya kuwa linaweza kusimamisha uchumi wa nchi, akibainisha kuwa mikopo ya humu nchini imekuwa sehemu kubwa zaidi ya bajeti ya Kenya.
This claim of domestic borrowing being legal, it is not. It has never been. It is never passed by parliament. And you are doing it again this year.
Wanjigi amekosoa serikali kwa kuwepo kwa madeni yaliyochukuliwa kwa njia isiyo taratibu, lakini bado inaendelea kulipa, akisema kuwa hili linaendelea kuwadhuru Wakenya.
Why does this regime pay for illegalities?
Wanjigi pia amekosoa Kalonzo Musyoka na muungano wa upinzani akisema bajeti ya serikali na bajeti ya upinzani hazina tofauti kwa kuwa zote zina ushuru mwingi, madeni na mikopo zaidi ambayo amesema ni ya kurudisha nchi nyuma.
And that people's budget is not too dissimilar to John Mbadi's budget. It is about tax, debt, and borrowing.
Kiongozi huyo wa chama cha Safina ameeleza ajenda ya chama cha Safina kwa nchi, kukiwemo kutolipa madeni yaliyochukuliwa kinyume na taratibu, huduma za afya bure kwa wote na kuondolewa kwa ushuru wa VAT wa asilimia 16 kubadilishwa kuwa ushuru wa mauzo wa asilimia 5.
Your ID will guarantee you universal health care no matter where you are without any payment from your pocket. That is the Safina government.
Kauli hizi zinatolewa wakati ambapo kuna ufuatiliaji mkubwa wa umma kuhusu sera za kifedha za nchi, huku serikali ikiwa katika hali ngumu ya kupunguza mzigo kwa wananchi.
Na serikali sasa